Well, mambo yako yanakwendaje? Kama unakumbuka vizuri, Februari this year ama mwezi wa pili mwaka huu hapa, yalitajwa majina ya watu ama wasanii ambao wanatakiwa kuwania tuzo za East Africa Fashion Awards. Ni tuzo ambazo zimeandaliwa ama zinaandaliwa kutoka kule nchini Uganda na zinahusisha wasanii wote kutoka East Africa ama Afrika Mashariki, na ni tuzo ambazo zinafanyika kila mwaka. Sasa mwaka huu pia walitoa nomination, watu wakachagua watu wao na wakaingia katika kinyang'anyiro hiko cha kuwania tuzo hizo. Sasa ni muda umepita, watu wakawa wanajiuliza mbona washindi hawatajwi, na wasanii wengi sana na wasanii wengi pia waliingia kwenye hiyo michuano mpaka watu wakasema, mbona mtu fulani hajaingizwa na kati yuko hivi, mbona mtu fulani hajaingia wakati yuko hivi. Unaona, kama katika kile kipengele cha most stylish kwa upande wa wananilia wa watoto, kile cha upande wa watoto wa kiume, watu wakasema mbona Jaden ni mtoto wa Ray Kigosi hajaingia wakati naye kwenye mambo ya fashion yuko vizuri. Unaona, kwa zilivyotolewa watu wakasema ngoja tusubiri majibu ni nani atakayepita, na tunakumbuka kwamba alishindanishwa Nillan ambaye ni mtoto wao Zari pamoja na Diamond, lakini kuna Jaden ambaye ni mtoto wa Faima pamoja na Rayvanny, na watoto wengi sana walishindanishwa, na hata watu wazima wakina Diamond waliingia huko, wakina MC Luvanda, wakina nani, hata huko TZ pia kuna wachache pia ambao walitolewa kwa ajili ya kuwania huko Kenya. Tukawaona kina Jamal Gaddafi, tukaona wakina nani wengi sana ambao waliania tuzo hizo. Sasa habari njema ni kwamba tayari hivi karibuni wameshatoa matokeo ama washindi wa hizo tuzo ambazo zilikuwa zinashindaniwa, watu wakapigiwa kura na tayari matokeo yameshatoka. Sasa guess what? Jambo la kufurahisha na la kushangaza bwana, baba na mwana kuingia yani kuwa washindi katika hizo tuzo, kwamba yani wote kwa upande wa mitupio wako kenge ama wako vizuri. Kama unavyojua hizi ni tuzo ambazo zimebezi zaidi kwenye mambo ya fashion. Kwa hiyo hapa most stylish, yule mtu ambaye anakuwa anavaa vizuri sometimes ama celebs of the year, kuna nini? Yani unajua wale watu ambao huwa wanatupia, yani mitupio mavazi kwa maana moja, kwa namna moja ama nyingine. Je, huwa wanawashinda nani na nani kwa upande wa mavazi? Hapa inaweza ikawa watu wengi sana waliachwa, lakini kwa upande wako ulikuwa unaona mbona watu walitupiwa, walikuwa yani ni watu ambao wangefaa kushindanishwa kwa sababu kwa upande wa mavazi wako vizuri. Na hata kwa habari ya Diamond kushinda, muda mwingine unaweza ukasema kwa nini Jux inanilia, yani kwa nini Diamond hampiku Jux wakati Jux yuko vizuri? Lakini hapa tunazungumzia habari za kura. Unajua zile kura ndio zinampaga mtu ushindi. Kwa hiyo ndio hivyo bana, washindi wametajwa, nami nitaenda kukutajia kila washindi na katika nominees ambazo walikuwa wakizishindania. Hey, kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni nani na nani ambaye ameingia kwenye ushindi huo na ni namna gani vipi, na je watu wanazungumziaje hili. Sasa hivi nikukumbushe tu, kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana alama ya kengele, pia utaibofya. Hehe. Well, kwa upande wa watoto wa kike ambao walikuwa wanashindanishwa, sikumwona hata mmoja kutoka TZ. Wengi nimeona wa Kenya na Uganda na nchi nyingine ambazo ni zimeunda East Africa ama Afrika Mashariki. Sasa hii katika Most Stylish Kid Celebrity of the Year kwa upande wa girl, alikuwa hapa Princess Frenisha, lakini kuna Ladasha Bell, kuna Princess Jordana, Herven Babati, Kilisha Nayabare, Princess Blossom Yar na Abigail Lacol. Lakini aliyechukua hii tuzo ni Ladasha Bell ambaye ni mtoto wa master fulani hivi kutoka huko nchini Kenya. Lakini kwa upande wa watoto wa kiume tuzo hizi zilishindanishwa kwa watoto wa kiume pia, ambaye alikuwa ananiwania tuzo katika kipengele hiki cha Most Stylish Kid Celebrity of the Year kwa upande wa wanaume ama boys. Wale kid ni alikuwa Jaden Van, alikuwa Fresh Kid, akawa Princess Nillan, akawa na Vile Kimani na Ezekiel. Lakini tuzo hii imeenda, mshindi ameibuka kuwa Prince Nillan. Kwa mtoto wa kike amekamata huyu Ladasha ambaye ni nisije nikakosea jina lake, Mungu wangu, anaitwa yes Ladasha Bell, lakini kwa mtoto wa kiume amekuja kuipokea huyu Nillan. Lakini sasa tunashindwa kujua kama Nillan ni wa TZ ama wa South Africa ama wapi, mimi mwenyewe hata sielewi mpaka sasa hivi, kwa sababu inasemekana kwamba huyu Nillan yeye hajakaa kuzaliwa kwa Tanzania, ila Tiffah ndo alizaliwa kwa Tanzania. Kwa hiyo yeye huu raia wa huku nchini kwetu Nillan hana kabisa, labda tu sijui ni vitu gani vimefanyika mpaka kawa hivyo. Kwa hatujui kama hii tuzo Amerudi kwetu Tanzania ama ni ya huko South Africa? Ni South Africa, mbona haipo katika zile nchi ambazo zinaunda umoja wa Afrika Mashariki? Mimi sielewi ameingia kwa kigezo gani. Ndio hivyo vitu ambavyo watu wengi sana wanavizungumzia, lakini hatuishii hapo. Kwa upande mwingine wa the most stylish male media personality of the year, nimeona wengi sana walikuwa wanashindanishwa, lakini Jamal Gaddafi ndo amechukua ile kombe ama amechukua hii tuzo, kwamba yeye kwa upande mwingine, kama unavyojua, nimezungumzia kwa habari ya wasanii ndo walikuwa wanashindanishwa, na wasanii sio lazima uwe mwimbaji au mwigizaji. Wasanii wamegawanyika katika sehemu nyingi nyingi, hata ukiwa presenter nawe pia ni msanii, unajua. Kwa hiyo yani hapa Jamal Gaddafi naye alichukua hii tuzo kwa kuwa mmojawapo wa media personality of the year. Kama unavyojua, Jamal Gaddafi anafanya vizuri sana katika career yake ya upresenter huko nchini Kenya, na ni rafiki mkubwa sana sasa hivi wa Tanasha Donna, unaona eh? Lakini kwa upande mwingine nimeona kuna tuzo ambazo zilikuwa zinawaniwa za Most Stylish Male Host of the Year, hawa ma MC na mahosti, lakini huku kwetu tayari tumepata ushindi kwa sababu huyu ametuwakilisha vyema MC Luvanda, naye ndiye aliyeibuka kwa habari ya ushindi. Nikija kwa habari ya Most Stylish Female Host of the Year, yule alikuwa Male Host of the Year Jamal Gaddafi, lakini huyu ni Most Stylish Female Host of the Year. Kombe ama tuzo amechukua Amina Abdi, naye ni huko huko Kenya. Ise Kenya. Haya bana, hongera zenu wale washindi. Lakini kwa upande mwingine wa tuzo za most stylish ambaye anavaa vizuri vizuri sana, za msanii ambaye anavaa vizuri sana, Most Stylish Male Artist of the Year, mshindi ameibuka kuwa Diamond Platnumz, na watu ambao walikuwa wanashindanishwa huwezi kuamini ni watu wazito, na hata kwenye mavazi pia wako vizuri, kwenye upande wa fashion pia wako vizuri, lakini ameibuka Diamond Platnumz. Watu wakawa wanajiuliza Jux mbona kaachwa? Ukimwangalia nani, Otile Brown naye vile vile anavaa vizuri, kwa nini ameachwa? Kwa watu ambao walikuwa wanashindanishwa na Diamond katika kipengele hiki ni The Ben, kuna Juma Jux, Eddy Kenzo, kuna huyo Octopizzo, kuna Otile Brown, kuna Medi, Fiki Fameka sasa na Diamond Platnumz. Aliyechukua tuzo ama aliyeshinda yeye ni huyu Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaona kabisa Diamond amechukua Most Stylish Male Artist of the Year, lakini vile vile kwa upande wa watoto Nillan naye amechukua tuzo hii ya Most Stylish Kid Celebrity of the Year. Lakini Jaden, bila kumsahau Jaden ambaye ni mtoto wa Jaden Van ambaye ni mtoto wa Rayvanny pamoja na Faima, naye amewania tuzo ama ameshinda katika kipengele cha East Africa Vogue Cover Challenge, yani ile picha ya muonekano mzuri ambao unaweza kuweka kwenye cover wewe kutangazia biashara yako ama ni nini, unajua, na yeye ndo ameshinda hivyo, yani kwamba yeye mshindi wetu katika hiki kipengele cha East Africa's Vogue Cover ameshinda Jaden, na yeye alikuwa yuko kwenye nominees mbili. Huyu Jaden alikuwa kwenye ile Most Stylish Celebrities kwa upande wa kiume, watoto wa kiume, lakini hii pia Vogue Cover naye pia ameshika ushindi. Kwa hiyo kule ushindi kakamata Nillan, huku kwa upande wa Vogue Cover amekamata nani? Amekamata Whale Jaden. Na watu wengi nimesikia wanaanza kubishana huko, mbona Jaden na Nillan, mbona Jaden anatupia sana, yani huyu mtoto wa Rayvanny mbona anavaa vizuri sana. Kama unavyojua mama yake Faima ni mwanamke ambaye ni mwanamitindo na anapenda sana fashion. Wewe mwenyewe kama unamfuatilia Instagram utapata kuelewa kile ninachokisema. Kwa hiyo watu wanasema huu ushindi wala asingetakiwa kuupata Prince Nillan, kwa sababu unakumbuka kipindi cha nyuma watu walikuwa wanamchamba sana Nillan kwa vile ambavyo hawezi, I mean, wanamchamba sana Zari kwa vile ambavyo hawezi kuwavalisha watoto wake vizuri. Lakini kipindi cha kati hapa Zari akawa anajitahidi, maskini anawavalisha watoto wake vizuri, wanatupia nini, tukaanza kusema Zari siku hizi umebadilika. Na pale tulipoona kwamba mtoto anashindanishwa ama ameingia kwenye hiki kinyang'anyiro cha watu ambao wanashindanishwa kwa habari ya tuzo hizi, watu wakasema ila ni kweli Zari anamvalisha vizuri mtoto wake, kwa hiyo ngoja tu aingie. Lakini kuna wengine nimesikia wanasema mbona Tiffah hajaingizwa kwenye hizi nominees wakati yeye pia ni miongoni mwa watoto wa mastaa ambao Zari siku hizi anajitahidi sana kuwavalisha. Kusema kweli Tiffah siku hizi anavishwa vizuri, anavaa vizuri, anatupia, anapendeza, umkute na makeup yake, umkute nywele zake sio kazifanyaje, nguo, viatu. Kwa hiyo ni mtu ambaye vile vile naye pia angetakiwa awekwe hapa, lakini hatuwezi kujua ni vigezo gani ambavyo walivichukua katika kuwapata hawa watu wa kuwashindanisha, na hatuwezi kujua ni vigezo gani ambavyo wamechukua katika kuwapata hawa washindi. Kwa hiyo Nillan, tumpongeze Nillan kwa kuingia katika Ushindi katika kipengele cha Most Stylish Kid Celebrity of the Year, yani mtoto anaongoza kwa kupendeza ama mitupio ama fashion kwa mwaka huu hapa katika tuzo hizo za East Africa Fashion Award. Congratulations to you Nillan Nama. Niwapongeze pia wazazi wako ambao ni Diamond pamoja na Zari. Lakini kwa upande mwingine nikupongeza wewe Diamond Platnumz kwa kupata ushindi huo, wewe na mwanao kupata hizo tuzo, lakini Jaden pia ambaye ni mtoto wa Rayvanny, tukupongeze pia. Kwa hiyo huku TZ bana tumerudi na ushindi mzito, katuwakilisha MC Luvanda, Diamond Platnumz, kuna huyu kwa watoto katuwakilisha huyu Jaden Van, lakini kuna Prince Nillan ambaye mpaka sasa hivi sintofahamu kwamba ni yeye ni wa South Africa ama wa Tanzania, mimi sielewi, lakini ishu kubwa ndo hiyo. Tuwapongeze hawa watu jamani, ni jambo zuri sana, ama la neema ama la baraka, familia moja baba na mtoto kupata tuzo alafu ya kipengele kimoja aisee. Well, sijui kwako mtazamo wako uko vipi, nakupa uhuru kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.